Ni bonanza la mashabiki wa klabu za Simba na Yanga wa wilaya Namtumbo ambao limeandaliwa na benki ya NMB tawi la Namtumbo lenye malengo ya kuhamasisha mashabiki wa vilabu hivyo kujisajili na kuwa wanachama, ambapo katika bonanza hilo Yanga imeweza kusajili wanachama 70 huku mashabiki wa Simba 80 wamefungua akaunti za ushabiki. Na huyu hapa ni Juliet Gayo, meneja wa NMB tawi la Namtumbo.
Sisi kama benki ya NMB ni wadau wa michezo. Kwa hiyo kama NMB tawi la Namtumbo tukaona ni vema leo kuwakusanya wapenzi wa mpira. Lengo kubwa ikiwa ni kuwaleta pamoja mashabiki wa Simba na Yanga, lakini la pili sisi kama NMB pia washabiki na wanachama wa timu hizi mbili wanaweza wakafanya usajili kupitia benki ya NMB. Kwa hiyo lengo la bonanza hili ni kutaka wanapenzi na mashabiki wa timu hizi mbili waweze kujua kwamba ndani ya NMB wana fursa hiyo, na kwa sababu NMB tuko hapa Namtumbo, kwa hiyo hii imewarahisishia zaidi. Wanaweza wakajiunga kuwa wanachama, lakini wakapata akaunti za ushabiki wa timu zao hizo mbili. Mwamko katika Simba na Yanga uko vizuri. Shida ni kwamba walikuwa bado kwenye wilaya yetu kwamba hawana mashina. Kwa hiyo kwa bonanza hili limewaibua. Kwa mfano kama leo tu siku ya bonanza hili tumeweza kusajili wanachama 70 wa Yanga, lakini tumeweza kufungua akaunti za ushabiki kwa timu ya Simba 80. Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona jinsi ambavyo mwamko ni mkubwa. Hiyo ni siku ya leo tu kwenye bonanza hili. Kwa hiyo tunaamini kesho na kuendelea wanachama watazidi kuja, mwamko utakuwa ni mkubwa zaidi kwenye wilaya yetu, na tunategemea kwamba siku si nyingi wataweza kupata mashina ndani ya wilaya hii.
Akimwakilisha mkuu wa wilaya Namtumbo, katibu tawala wa wilaya hiyo Francis Ngoloka ameipongeza benki ya NMB kwa kuanzisha bonanza hilo ambalo lilianza na jogging kwa wanachama wa vilabu vya Simba na Yanga, ambapo amewataka watumishi wa wilaya hiyo kuanza kufanya mazoezi ambayo yatasaidia kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya.
Mazoezi ni afya. Haya tuliyofanya leo asubuhi ni mazoezi muhimu sana. Siku hizi tunaenda kwenye dunia ya kidijitali. Kwa hiyo kuna malalamiko madogo madogo, unaweza kukuta mtu analalamika kila siku kiuno kinamuuma, kila siku kiuno kinamuuma. Lakini ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, utagoogle yale au utatafuta yale mazoezi ya kiuno, utapona. Wako wengi ambao wamefanya hivyo na wamefanikiwa. Sasa ile habari ya kusema mimi sijui nimekanyaga nini, hapana. Ni mazoezi tu. Kwa hiyo mimi natoa rai kwa ndugu zangu, hususan sisi watumishi ambao tunatumia muda mwingi kukalia viti vya ofisi au tuko kwenye maeneo ya kazi hatufanyi mazoezi, basi tujenge mazoezi, tujenge mazoea ya kufanya mazoezi.
Simba na Yanga mmefanya vizuri sana, na mimi kwa kuwa mpenzi wa Yanga, Simba mlichotushinda ni sehemu moja tu. Wenzetu mnapenda kula, wenzetu kwa sababu mmepata kuku nyinyi, yaani kwenye kula mmefaidika. Sisi kwa sababu tunaujua mpira ndo hivi, kwenye eneo la mpira wote tumewawini, lakini naamini kwa kuwa mnaendelea kujipanga, mwakani mtakuwa vizuri zaidi. Na hii meneja wa NMB nikupongeze sana kwa maandalizi mazuri toka walivyowasili katika wilaya ya Namtumbo, chachu ya NMB inaonekana. Benki yetu bora, benki ipo imara, inatakiwa ipewe pongezi kubwa sana. Na kama Chama cha Mapinduzi, kwa sisi ndio wasimamizi wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, tunapongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anasimamia shughuli zote, lakini ikiwemo swala zima la michezo.
Kwa upande wao mashabiki wa vilabu vya Simba na Yanga wameshukuru benki ya NMB tawi la Namtumbo kwa kuandaa bonanza hilo lenye malengo ya kuhamasisha mashabiki wa vilabu hivyo kujisajili na kuwa wanachama.
Kwa jina naitwa Esteri Mwinoka, mwenyekiti wa Yanga wilaya Namtumbo.
Nyama ndani anapambana huko cheza mpira defending pale. Humu kuna vipaji humu.
Awali ya yote napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametufikisha siku ya leo tukiwa na afya salama.
Humu kuna vipaji. Huyu jamaa ashika mpira anajua boli. Amevaa jezi ya kike lakini mpira upo. Cheza mpira moja mrefu sana juu juu kwa mpira moja kichwa katikati ya dimba.
Pili ni washukuru sana benki yetu ya NMB kwa kuanzisha hili bonanza
Kiungo nambari 6 Gerard Kinyo wa mtugo pembeni.
la kati ya Yanga na Simba.
Haya. Rama anakwenda anaweka mpira pembeni ya dimba huko sasa.
Hili bonanza limeweza kutusaidia mpaka sasa tumeweza kusajili wanachama wasiopungua 15 ambazo hao watakuwa na kadi za Yanga.
Wanaingia kule Yanga anapigwa mtu mtamba kule, mwamuzi anasema nini? Twende. Mwamuzi kameza filimbi.
Sawa? Na kabla ya hapo tulikuwa na wanachama zaidi ya tulikuwa kama 70.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo lengo letu ni kupata wanachama 100 ili tuweze kupata cheti, ili uweze kutambulika tawi letu.
Haya. Hii inaitwa ubaya ubwela, udugu ubaya. Unajua anakuambia nyinyi wenyewe muogope. Moja ndefu sana juu juu sasa, mpira moja kichwa kuna cheza kule.
Na umuhimu wa kupata cheti Ni kwamba ni ruksa kwenda kuhudhuria mikutano ya maamuzi ya kitaifa ya kwenda kuchagua, kwenda kufanya budget au kupitia budget ya mwaka husika kupata mapato na matumizi.
Naitwa Chunya kama Chunya, lakini pia ni jambo ambalo zuri limekuja upande wetu, na tunawashukuru watu wa NMB pamoja na serikali kuu kutambua hili jambo kwa kutuletea bonanza hapa uwanja wa Taifa CCM. Lakini mimi kama Chunya nasema nimelipokea kwa mapana yote na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi ambacho kilikusudiwa kufanyika kwa siku ambazo kiliandaliwa mpaka kufikia dakika za leo tuko hapa uwanjani. Lakini pia tuko kwa ajili ya kuisupport timu yetu kama Simba Sports Club. Mimi kama ni Chunya nimeshachukua kadi ya wanachama, nimeshatoa mpaka pesa yangu. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia hatua hii kwa hawa tuweze kujiunga hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia tuweze kupata na mapambano mengine. Lakini nashukuru kwa NMB kujaribu kuletea siku ya leo.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii pale Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.